SAUTI Live.
Mtazamaji, ni kweli Bwana amefufuka, na hii ndio siku ambayo tulikuwa tunaisubiria, siku ambayo tulikuwa tukiitazamia. Yule waliyemkataa sasa ni mshindi. Jiwe walilolikataa waasi tunasema limekuwa jiwe kuu la pembeni. Karibu katika Sauti Live mtazamaji, ikiwa leo ni Dominika ya Pasaka, Dominika ya Ufufuko, tunafurahi pamoja na kufanya shangwe kwa sababu kwa njia ya mti dhambi ilikuja duniani, lakini kwa njia ya mti tumepokea wokovu wetu pale Kalvari, jamani, au sio? Haya, hii ni Sauti Live na leo tunafurahi kwa pamoja ikiwa ni Dominika ya Pasaka na kwaya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni Mary Binti wa Yuda pamoja na crew nzima ya Sauti Live, tunakupa burudani hii kutoka katika viwanja vya kanisa la Roho Mtakatifu Segerea. Kama nilivyokujuza, kwaya ambayo tunayo ni kwaya ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Bwana kafufuka wapendwa. Haleluya. Bwana kafufuka. Na mtazamaji, kabla sijakwenda kufahamu mengine mengi, lakini leo sio siku yake. Leo ni kufurahi, kufanya shangwe kwa pamoja kwa sababu mkombozi wetu yupo hai. Tunakwenda kusikia sauti nzuri kutoka kwa kwaya hii, sauti za ufufuko jamani, si ndio eh? Tumwimbie Bwana. Tumwimbie Bwana. Katika roho na kweli. Nisikie shangwe za Kristo mfufuka. Na mtazamaji, nikupe nafasi sasa kwenda kusikia sauti nzuri kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Karibu.
Mimi nakwambia. Mimi naipata fresh mimi tena.
Tumwimbie Bwana jamani. Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Pasaka mbona sijaisikia? Kristo amefufuka. Haleluya. Kristo amefufuka. Haleluya. Na mtazamaji, ni sauti nzuri kutoka kwao kwaya ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam. Na leo ikiwa ni Dominika ya Pasaka, tunafurahi pamoja, tunafanya shangwe, lakini tukiendelea kuamini ama tukubali tu hata wewe ambaye unakataa kwamba msalaba ndio bendera yetu ya ushindi jamani, si ndio eh? Ndio. Msalaba ndio mti mtakatifu kwetu ambao umetukomboa, umetutoa kwenye dhambi ya asili, dhambi zote pamoja na adhabu zake. Leo tupo huru kweli kweli, mkombozi amefufuka. Haleluya, haleluya jamani. Mtazamaji, Sauti Live ipo kukuletea burudani nzuri hususan ya muziki mtakatifu. Kama ninavyokuambia, Jumapili show ni moja, na leo ni Jumapili muhimu kabisa. Simaanishi nyingine sio muhimu, hapana. Ni siku njema hii ya kufufuka mkombozi wetu. Basi tuna kila sababu ya kufurahi kupitia muziki mzuri, si ndio eh? Ndio. Na muziki mzuri tunaopata kutoka kwa Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Tunakwenda kupata burudani nyingine ya Kristo mfufuka. Usiondoke pembeni ya runinga yako.
Njooni tushuhudieni ukuu Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka. Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka. Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka. Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka. Tushangilie, kwa vigelegele, vinanda na ngoma visikike kote. Tushangilie, kwa vigelegele, vinanda na ngoma visikike kote.
Amedhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Tumwimbie nyimbo nzuri, tufurahi. Ameshinda kifo, Bwana kafufuka.
Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka.
Kishinda kifo.
Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka.
Bwana kafufuka.
Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka.
Kishinda kifo.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli. Jina lako mpendwa?
Naitwa Karen Kennedy.
Staili yako inaitwaje hiyo? Ndio tuambie jamani. Staili yako inaitwaje hiyo shoga yangu?
Kwa kweli mimi mwenyewe sijui.
We, umecheza tu. Ni shangwe za ufufuko tu. Aha, makofi mengi kwake Karen. Hizi ndio shangwe tunazozitaka jamani, si ndio eh? Ndio. Kuna kina Karen wengine huko lakini wanaogopa kuja hapa. Yaani ukisikia mzuka umepanda wewe toka, wakaka huko mpo? Tupo. Kiduku. Tupo. Haya. Mtazamaji, ni kwa Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kutoka parokia ya Segerea, ni shangwe za Pasaka. Tunakwenda mapumziko, nitarejea.
Sauti Live.
Mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, msikilizaji wa Radio Tumaini na msomaji wa gazeti la Tumaini Letu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Joseph Masenge, mkurugenzi wa Tumaini Media. Ninapenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Tumaini Media, management ya Tumaini Media pamoja na wafanyakazi wote wa Tumaini Media kutoa salamu za Pasaka. Kwanza kwa Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, pamoja na familia yote ya Mungu ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia Pasaka yenye heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Kristo anayefufuka aweze kufufuka pamoja nasi, atukomboe kama alivyokubali kufa pale msalabani ili akamilishe fumbo la ukombozi wetu. Amekubali mateso, akateseka, akafa, lakini mwisho akashinda kwa kufufuka, na hivyo akatujalia wokovu. Tunamwomba katika Pasaka hii iweze kuwa Pasaka ya baraka kwa kila mmoja wetu, na sisi tuweze kuwa kweli wafuasi imara wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikitoa salamu hizi, nipende kukushukuru wewe msikilizaji, mtazamaji na msomaji ambaye unatumia vyombo vyetu vya Tumaini Media. Nikushukuru kwanza kwa kuvitumia, la pili kwa kuviombea, na la tatu kwa wale wanaovisaidia kwa hali na mali viweze kuendelea na utume wake wa kumtangaza Kristo. Niwashukuru na kuwaombea baraka za Mungu, na niwatakie Pasaka hii iwe njema kwetu, na wale ndugu zetu Waislamu ambao wako katika mwezi mtakatifu wa kufunga, na wenyewe nawatakia uwe mwezi wenye baraka kwao, na watu wote wenye mapenzi mema nawatakia sherehe hizi ziwe za baraka na amani. Nikutakie baraka ya Mungu katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pasaka njema kwa kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sauti Live.
Naam, Jumapili show ni moja tu kama ninavyokuambia, na show ya leo ni ya kipekee kabisa, ni show ya namna yake. Ni Dominika ya Pasaka. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Sauti Live na niko moja kwa moja kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam, na kwaya ambayo tunafurahi nayo leo katika Dominika ya Pasaka ni kwaya ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kutoka hapa hapa Segerea parokiani. Mimi ni Mary Binti Yuda pamoja na crew nzima ya Sauti Live, tunakwambia leo tukeshi, si ndio eh? Hakuna kulala lakini hatukeshi. Hakuna kulala lakini mpango ni mmoja tu, kufanya cheleko cheleko za Kristo mfufuka. Jamani, Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya. Mnaniangusha sasa jamani. Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya. Nisikie vigelegele vya wamama wa Segerea. Na mtazamaji, leo kazi yangu ni moja tu, kukupa burudani eh? Oh, kwaya hatujaijua mtaijua jamani, hata mwishoni jamani, si ndio eh? Lakini leo ni burudani tu, tunakwenda kusikia sauti nzuri sana kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Karibu.
Chereko, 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 chereko,
Chereko, Bwana amefufuka.
Chereko, chereko,
Chereko,
chereko, chereko,
chereko, Bwana amefufuka.
Kashinda Yesu,
Kashinda tuimbe wote, kashinda,
kashinda Yesu,
kashinda tuseme wote, kashinda,
ameshinda kifo,
kashinda tuseme wote, kashinda,
kashinda Yesu,
kashinda tuseme wote, kashinda,
ameshinda kifo,
kashinda tuseme wote, kashinda, ameshinda mauti, Bwana Yesu tumshangilie. Kashinda tuseme wote, kashinda,
kashinda Yesu,
kashinda tuseme wote, kashinda,
ameshinda kifo,
kashinda tuseme wote, kashinda,
kashinda Yesu,
kashinda tuseme wote, kashinda,
ameshinda kifo,
kashinda tuseme wote, kashinda, ameshinda mauti, Bwana Yesu tumshangilie. Ni siku ya tatu Bwana Yesu kafufuka, ulimwengu wote leo unashangilia. Tumshangilie, tumshangilie, ametukomboa Yesu, tumshangilie, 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 ametukomboa Yesu, tumshangilie.
Chereko, chereko,
Chereko,
chereko, chereko,
chereko, Bwana amefufuka.
Chereko, chereko,
Chereko,
chereko, chereko,
chereko, Bwana amefufuka.
Kashinda Yesu,
Kashinda tuimbe wote, kashinda,
kashinda Yesu,
kashinda tuseme wote, kashinda, kashinda tuseme wote, kashinda,
kashinda Yesu,
kashinda tuseme wote, kashinda,
ameshinda kifo,
kashinda tuseme wote, kashinda, ameshinda mauti, Bwana Yesu tumshangilie. Kashinda tuimbe wote, kashinda,
kashinda Yesu,
kashinda tuseme wote, kashinda,
ameshinda kifo,
Kashinda, tuseme wote kashinda. Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda kifo. Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda mauti, Bwana Yesu tumshangilie. Wale waliomdhihaki wanamshangaa, wamebaki vinywa wazi wanamshangaa. Tumshangilie, tumshangilie, ametukomboa Yesu. Tumshangilie, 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 ametukomboa Yesu. Tumshangilie. Jeriko, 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 Bwana amefufuka. Jeriko, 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 Bwana amefufuka. Kashinda, Yesu, Kashinda, tuimbe wote kashinda. Kashinda, Yesu, Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda kifo. Kashinda, tuseme wote kashinda. Kashinda, Yesu, Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda kifo. Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda mauti, Bwana Yesu tumshangilie. Kashinda, tuimbe wote kashinda. Kashinda, Yesu, Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda kifo. Kashinda, tuseme wote kashinda. Kashinda, Yesu, Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda kifo. Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda mauti, Bwana Yesu tumshangilie. Alipokata roho, giza likatanda, dunia ikatetema, radi zikavuma. Tumshangilie, tumshangilie, ametukomboa Yesu. Tumshangilie, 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 ametukomboa Yesu. Tumshangilie. Jeriko, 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 Bwana amefufuka. Jeriko, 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 Bwana amefufuka. Kashinda, tuimbe wote kashinda. Kashinda, Yesu, Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda kifo. Kashinda, tuseme wote kashinda. Kashinda, Yesu, Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda kifo. Kashinda, tuseme wote kashinda. Ameshinda mauti, Bwana Yesu tumshangilie. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, hii ndiyo siku Aliyoifanya Bwana, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na tuimbe haleluya, haleluya. Tuishangilie na tuimbe haleluya, haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli naye na aseme sasa ya kwamba na fadhili zake ni za milele. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na tuimbe haleluya, haleluya. Tuishangilie na tuimbe haleluya, haleluya.
Mtazamaji, hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na tuimbe haleluya, ikiwa ni utunzi wake Kashumba, eh? Sijakosea eh? Haya, mtazamaji, ni kwaya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kutoka Segerea, ikiwa leo ni Dominika ya Pasaka. Mtazamaji, shangwe zinaendelea kulindima katika viwanja hivi vya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Utoke uende wapi mtazamaji? Kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ambayo ni 0742 773 444. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Niwape burudani nyingine au tukapumzike kidogo? Eh? Niwape tukapumzike. Mimi ni nani nikatae sasa? Nawaleta kwenu tena wana Maximilian. Baki hapo hapo mtazamaji, usiondoke. Leo ni Pasaka, si ndio eh? Shangwe za Pasaka.
Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, amefufuka. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Tumshangilie Mwokozi wetu Yesu Kristo mfufuka kweli, leo amefufuka. Kaburi iko wazi, hayumo tena. Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, Uzima ametupatia. Kaburi liko wazi, hayumo tena. Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, amefufuka. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Kwa ufufuko wake Bwana Yesu tumekombolewa kakata kama za mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena. Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, amefufuka. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Kafufuka, haleluya. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha. Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha kwani Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha.
Na mtazamaji, utoke uende wapi? Nakwambia raha hizi utazipata Tumaini TV pekee jamani, si ndio eh? Tujipange sawa sawa sasa jamani, au sio? Haya mtazamaji, tunakwenda kufahamu sasa walau kwa ufupi kwaya hii. Wengine ndio mara ya kwanza wanaitazama kupitia Tumaini TV, ingawa sio wageni sana, si ndio eh? Nyie ni wenyeji kabisa, lakini si vibaya kwa wewe ambaye ndio kwanza unaungana nasi siku ya leo, tukakupa kufahamu walau kwa uchache, au sio jamani? Basi mimi namuomba yule ambaye naweza kuzungumza naye, kama ni mwenyekiti, katibu, nani nani. Makofi kwa baba jamani.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Unajua kucheza.
Eti. Leo siku ya ufufuko wala, lazima kucheza.
Umeona eh? Sogelea kisemeo basi.
Yes, niko hapa karibu.
Uko vizuri.
Yes.
Mwenyekiti tunaye hatuna?
Yeah.
Tunaye hatuna?
Yeah.
Makofi mengi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, tukufahamu jina lako.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa John Daudi, ndio mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Maximiliani ya parokia Roho Mtakatifu Segerea. Ndiyo.
Walau kwa ufupi tuifahamu kwaya hii ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe.
Kwaya Mtakatifu Maximiliani ni moja ya kwaya sita za parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, na ni kwaya kongwe, ina miaka zaidi ya 10 na kitu, tunaelekea kwenye 20 sasa.
We.
Tulianza mwaka 2010, lakini kabla ya hapo tulikuwa na mchakato kuanzia 2007, kipindi cha 2007, 2008, 2009, kwenye mwezi wa 9 pale 11 pale ndo tukapata jina la Mtakatifu Maximiliani.
Aha.
Si unaona ni kipindi kirefu kidogo.
Kirefu ndio. Mwanzoni mlikuwa na jina gani?
Tumeshakuwa. Zamani tulikuwa tunaimba tu kama kikundi cha waimbaji wa parokia.
Okay.
Lakini hamna jina maalum
Hatukuwa na jina maalum, hatukuwa na jina la mtakatifu, lakini kwenye 2009 hapo mwezi wa 11 ndo tukaanza kuwa na jina la Mtakatifu Maximiliani.
la mtakatifu yani. Okay.
Ndiyo.
Tufahamu basi leo kwa ufupi mafanikio, maana ni zaidi ya miaka 10 sasa ya kwaya. Nini tunaweka kifua mbele kusema yes, mimi ni mwanakwaya kwaya Mtakatifu Maximilian? Nini kinakupa kifua mbele mwenyekiti, umejiachia hivyo unajiamini nini? Hebu tuambie.
Kimsingi kweli kwa yetu tumefanikiwa, tunayo mambo mazuri tu ambayo tumeyafanya. Kwanza kwa upande wa uinjilishaji tumesha rekodi album kama 4 hivi na nyingine bado iko njiani inazaliwa.
Nne. We.
Ndiyo.
Makofi jamani kwa kwaya. Mwenyekiti tunaye hatuna?
Hizo
Tunaye. Haya mwenyekiti endelee.
na hizo ni audio na video.
Audio na video zote hizi.
Yes, hizi zote zipo.
Sasa mwenyekiti, hapo hapo kabla hujasonga mbele.
Lakini ndio.
Tunapofanya kazi ya uimbaji, tunasema tunafanya kazi ya Bwana. Lakini tunapokuja kwenye kutengeneza video ama audio, baada ya hapo tunaipeleka sokoni.
Ndio.
Mwanakwaya mmoja mmoja, mbali na kunufaika kiroho, kimwili ananufaika vipi?
Yako manufaa mengi, yako manufaa mengi kwa sababu mtu ni mwili na roho.
Na roho.
Tunaimba, tunainjilishwa, lakini pia tunajiinjilisha sisi wenyewe.
Okay.
Lakini kwa manufaa pia yetu binafsi kama wanadamu, tunanunua nguo za wanakwaya, lakini
Okay. Okay. Kwa hiyo subiri mwenyekiti. Kwa hiyo ikitokea kwamba mnataka sare, mnatoa kwenye mfuko. Sio kwamba kila mwanakwaya ananunua mwenyewe.
tunatoa kwenye mfuko wetu.
Jamani kweli? Kweli. Haya, makofi kwa kwaya jamani. Haya mwenyekiti tuendelee.
Lakini pia tunasaidiana.
Okay.
Mwenzetu anapokuwa na tatizo, tunaangalia namna gani tumsaidie. Tumeshawahi kupeleka wenzetu wagonjwa mahospitalini tukawalipia na Mungu akawajalia afya. Lakini hata anapokuwa kwenye matatizo mengine mbalimbali, labda amefiwa, kwaya inamsaidia. Tuna mambo mengi tu ambayo tunasaidiana sisi kama wanakwaya. Hatuachani eti tu kwa sababu tunapata manufaa ya kiroho, hapana, hata ya kimwili tunafaidi pia kutoka kwenye kwaya yetu.
Okay. Mwenyekiti, kwaya ina zaidi ya miaka 10.
Ndiyo.
Nini kitu gani ambacho wewe ukipendi ndani ya kwaya? Lakini toka zaidi ya miaka 10 bado unakiona kinaendelea kuishi katika kwaya zetu, sio kwaya hii tu, hata kwaya nyingine. Kitu gani ambacho yani hiki ni chukizo sana kwangu?
Kimsingi tunahitaji kuwa na umoja.
Okay.
Kundi lolote linahitaji kuwa na umoja. Kitu ambacho huwa sikipendi sana ni yale majungu majungu ya watu kujitenga tenga, kuwa katika vikundi vidogo vidogo vya kusengenyana sengenyana. Kwa kweli huwa sivipendi sana vya namna hiyo. Lakini kingine, unajua tumeitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu alaaniwe. Na mimi nisingependa mimi mwenyewe na wanakwaya wenzangu tulaaniwe kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu legevu. Tunajitahidi wanakwaya wote tuimbe vizuri
Siku moja tukutane mbinguni huko, tunaimba pamoja.
Yaani siku moja tukutane mbinguni, kwa sababu tunaimba duniani na mbinguni tunaimba. Mbinguni ni kuimba tu, hakuna kwenda ofisini.
Kama utapata nafasi. Jamani, huyu ndio mwenyekiti huyu wa kwaya Mtakatifu Maximilian Segerea, sio Mwenge, Segerea. Sawa jamani? Mwenyekiti tunaye jamani, si mmeuona? Ndio. Haya, una wito gani kwa walimu wa kwaya?
Walimu wa kwaya tunaomba tu watunge nyimbo zinazoendana na maadili ya Kikatoliki, lakini watunge nyimbo yanayoendana na mafundisho ya kanisa Katoliki.
Okay.
Yaani hicho ndicho tunachowataka walimu wetu wafanye hivyo. Nyimbo za maadili ya Kikatoliki. Yaani imani yetu ya Kikatoliki tusiifiche, tuitangaze, watu waijue. Ni imani nzuri kuliko imani zingine zote.
Kwani mwenyekiti, walimu nyimbo wanazotunga saa hizi haziendani endani na Ukatoliki?
Sijasema kwamba haziendani endani, lakini nataka kwamba
Wasitoke kwenye mstari.
wasitoke kwenye mstari.
Okay.
Wamo, lakini unajua sisi ni wanadamu.
Lakini kama umeona unasema tu mwalimu. Tumaini TV iko kwa ajili hiyo jamani, si ndio eh? Sauti Live iko kwa ajili hiyo, na si kwa nia ya kugombana, hapana, ni kwa nia ya kujenga jamani, si ndio eh? Ndio. Hakuna aliye kamili chini ya jua mwalimu.
Mimi naweza nikaona hapa nafanya sawa, kumbe nakosea na mwingine hapendi, si ndio eh? Ndio. Lakini pale tunapoona tunakosea, ndio maana kuna nambari yetu ya maoni pale, unatuma maoni. Mary, pale ulifanya hivi sio? Mary, hapa inabidi uweke hiki kile. Mimi napokea jamani, si ndio eh? Mimi ni binadamu pia, siko kamili.
Kweli.
Ehe, sema mwenyekiti, usiogope. Kipaza sauti cha kwako hichi.
Ninakiona.
Ehe.
Kimsingi niseme tu kwamba hatujapata nyimbo mbaya, hatujapata nyimbo. Unajua nyimbo zetu.
Lakini subiri mwenyekiti, subiri. Wewe unaona kuna dalili dalili hivi za kuchomoka chomoka kwenye mstari.
Tunasema sisi ni wanadamu na unajua tena tuko kwenye mashindano na wakati mwingine tunatafuta biashara.
Ndio.
Unaweza ukaweka sebene za kuzidi kiasi.
Aha.
Unaona? Unaweza ukaweka masebene ya kuzidi kiasi.
Kumbe.
Sasa kweli.
Zile kocha zitakiwi zile.
Sasa utakuwa umezidi mno.
Lakini mwenyekiti, Daudi alicheza mpaka nguo zikamvuka.
Ndio.
Au hamkumbuki nyinyi? Inakuwaje hapo mwenyekiti?
Sasa kucheza na mpaka na nguo zikavuka ya Daudi na Daudi.
Ah!
Inawezekana siku hiyo alisahau kufunga mshipi wake bwana.
We!
Lakini kwa sababu ni mfalme wakaona kwamba imedondoka.
Kwa hiyo umeona? Ehe.
Lakini kumbe angeikaza nini kidogo isingedondoka. Halikuwa kusudio la Daudi kucheza abaki uchi. Sawa?
Jamani, ni mwenyekiti huyu. Na haya ndio maneno yake. Sitaki kutia neno nitaharibu. Tunakwenda mapumziko ama tuimbe tena? Mapumziko eh? Vigelegele na makofi mengi kwa Na mtazamaji, ni Sauti Live na moja kwa moja nakujia kutoka viwanja vya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam, na ni kwaya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kutoka parokia hii. Tunakwenda mapumziko, nitarejea, usiondoke.
Sauti Live.
Alichagua teso hatua, hata akafa, na leo kafufuka. Habari njema, siku ya neema, pamoja tuimbe haleluya.
Sikilizeni malaika wa mbingu wanaimba kwa furaha, haleluya kwa furaha, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana.
Wa uzima aliyekufa amefufuka, uzima umeshinda mauti.
Sikilizeni malaika wa mbingu wanaimba kwa furaha, haleluya kwa furaha, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana.
Twajua Kristo amefufuka, mfalme mshindaji, kweli milele hata milele.
Sikilizeni malaika wa mbingu wanaimba kwa furaha, haleluya kwa furaha, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko Tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana.
Mwana-kondoo asiye na dhambi, ndiye Mwokozi, Mfalme wa mbingu na dunia yote.
Sikilizeni, sikilizeni malaika wa mbingu wanaimba kwa furaha, haleluya, kwa furaha, haleluya. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana. Na sisi tuimbe haleluya, haleluya, na sisi tuimbe haleluya, haleluya, tushangilie ufufuko wake Bwana.
Mkuu wa uzima aliyekufa amefufuka, uzima umeshinda mauti.
Sauti Live.
Jiwe lilokataa waashi. Makofi na vigelegele kwa Kristo mfufuka. Mtazamaji, ni mwenyekiti huyu. Kuna mambo mengi sana ndani ya hii kwaya, lakini siku ya leo sio mahala pake sana, lakini walau kwa uchache kile ambacho tulikibakisha tupate kukifahamu, si ndio eh?
Ndio.
Haya, tufahamu basi walau miradi ya hii kwaya na namna gani inawasaidia wanakwaya. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wote. Mbele yenu ni kwaya Mtakatifu Maximiliani. Kama mnavyoambiwa na mtangazaji, sisi ndani ya kwaya tunayo miradi. Licha ya kuuza hizi CD tunazo rekodi, lakini pia tuna mradi wetu wa ushonaji. Tunashona nguo zote za akina mama na za akina baba.
We.
Wewe kama una nini leta tu tutakushonea.
Kwa hiyo mimi nikileta kitenge shwari kabisa.
Kwa yani unashonewa tena kwa bei nzuri tena ya karibu na nyumbani kabisa.
Ofisi ziko wapi? Hapa hapa parokiani?
Ziko hapa nje kidogo, ukifika Segerea nini, Segerea stendi pale kwa nyuma kidogo, kwenye eneo la kanda ya manabii wadogo.
Hebu tuelekeze vizuri mwenyekiti, zimeandikwaje?
Bwana.
Maana ofisi nyingi, watu wanashona wengi pale ndugu yangu.
Ni mradi wa ushonaji, ukifika pale pameandikwa mradi wa ushonaji wa kwaya Mtakatifu Maximiliani.
Umeandikwa. We. Tupe jiografia yake vizuri basi kwa mtazamaji ambaye anatazama siku moja naye atafurahi.
Karibu sana. Aha, ukiwa unatokea mjini hivi unakwenda Segerea, ukivuka tu ile sheli, ukipiga kona hivi, kuna mtaa wa kwanza mkono wako wa kushoto.
We.
Ukiufuata huko mbele kama mita 200 hivi umeshafika eneo lenyewe.
We.
Lakini kama umeenda mpaka Segerea stendi kule, unapita karibu na serikali za mitaa, kuna kabarabara hapo, unapita karibu na msikiti, utaupata huo mtaa unaotokea kule, unapiga kulia, umeshafika.
Kwa hiyo mwalimu, eti mwalimu mwenyekiti, unataka kuniambia hizi sare zenu zote waga mnashona hapo hapo?
Yes. Tunashona. Sisi tuna mradi wetu bwana, na ndio maana tunakuomba hata wewe uleta tu.
We.
Kama unatenda yako leta.
We. Sio mshonee na mie jamani.
Yeah.
Eti jamani.
Unalipa kidogo, unalipa kidogo.
Mnanishonea eh? Wewe mwenyekiti hata kunibania, wananishonea wamesema.
Unalipa kidogo. Unalipa kidogo. Unalipa kidogo, unalipa kidogo. Lakini ndugu mtangazaji, tunao mradi mwingine. Sisi kwa yetu tuna mradi wa usafishaji Tuna basi Costa zuri tu, mziki fulu kiyoyozi, tunakodisha kwa bei nzuri tu.
We. Wacha we. Ehe.
Tunawakaribisha wote. Kama una shughuli yako ya harusi unapeleka nini na nini na nini, wewe njoo tu kwaya Mtakatifu Maximiliani itakusaidia, usafiri upo tu.
We.
Costa zuri sana.
Mnatisha sana. Hongera sana jamani. Makofi kwenu jamani.
Asante sana.
Mtazamaji, na hii ndio kwaya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, ni moja tu kutoka hapa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Tunakwenda kupata burudani nyingine kama ilivyo. Leo ni Jumapili tukufu, si ndio jamani eh? Ndio. Jumapili ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Shangwe zinaendelea katika viwanja hivi vya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Baki na mimi tuendelee kupata burudani kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe.
Minyororo ya shetani imekatwa, na ngome zake zote zimeangushwa. Giza lililotanda sasa limetoweka. Aha, tumshangilie Yesu Masia, amefufuka, ameyashinda mauti. Tumshangilie Yesu Masia, amefufuka, ameyashinda mauti. Kuna kaburi la Yesu liko wazi, aliyekuwa mfu sasa yu hai. Ametukomboa, tuimbe haleluya, aha, tumshangilie Yesu Masia, amefufuka, ameyashinda mauti. Tumshangilie Yesu Masia, amefufuka, ameyashinda mauti. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli Nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda. Nimesikia nderemo na vifijo, nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda. Nimesikia nyimbo nikiwa mbali, nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda, ni Bwana ameshinda.
Pamoja nawe umeniwekea mkono wako, Jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilokataa waashi, ni jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Hongera mwenzangu. Hiyo staili yako inaitwaje nawe?
Ah, hii kiboko.
Yaani nikikuunganisha wewe nikamweka nani? Karin. Karin yuko wapi? Inakuwaje sijui.
Ah, fresh kabisa.
Kweli nimekuwa jiwe kula pembeni.
Sana.
Jina lako mpendwa?
Mimi naitwa Buberwa Kalisti. Au cha
Buberwa, ndugu yake na Stadius wewe. Buberwa?
Kalisti.
Okay,
Lakini kwa jina la utani napenda kuniita Chakupewa.
cha kupewa.
Chakupewa.
Lina maana gani hilo cha kupewa?
Chakupewa, yani mimi napenda yani chochote ukanipa, mimi napokea.
We, Haya, pokea baraka kwa jina la Yesu.
Amina.
Hongera sana.
Asante sana.
Una muda gani tangu uanze kufanya utume wa uimbaji?
Ah, sina muda mrefu, kama miaka miwili.
Una muda mrefu. Unajisikiaje ukiwa unamwimbia Mungu katika roho na kweli?
Yaani kwanza kama unavyoona, mimi napenda raha.
Unajiachia raha, jipe mwenyewe, na raha utaipata wapi?
Najiachia sana. Najipa mwenyewe.
Ni kwa Mungu peke yake, si ndio?
Kabisa kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Kuna vijana kama wewe wanatamani kuimba lakini wako na aibu hivyo. Mimi nitaanzaje kwenda kuimba pale? Unawaambia nini hao vijana?
Ah, kwa Mungu hamna aibu. Kwa Mungu hamna aibu. Kwa hiyo ni waase tu vijana waje wajiunge tuna kwaya. Kwenye kuimba kuna raha sana. Kama mnavyoona mimi napenda sana kuimba.
Okay.
Yaani sipotezi muda katika kuimba. Kwa hiyo nawakaribisha sana vijana wote ambao wanahisi wanaweza kuimba, karibie sana.
Asante. Aya, stadi umesikia huko? Sauti ya pili na kufaa wewe. Yule stadi ya tatu. Yule ya tatu sio ya pili. Umesikia? Buberwa anakukaribisha stadi.
Karibu sana.
Asante Buberwa.
Asante.
Mimi nikutakia utume mwema, uendelee kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Asante. Amina.
Asante sana.
Amina. Amina.
Haya. Na mtazamaji, sauti nzuri sana na tunatamani kuendelea kuwepo. Lakini muda nao sio rafiki kwetu. Simaanishi natamatisha sasa, hapana. Mtazamaji kule ambaye ananitazama anasema kuna wimbo hatujausikia. Wimbo huu yani usipoimbwa kwenye Pasaka watu wanaona Pasaka haipo. Jamani, mnaukumbuka? Mnaukumbuka? Mpo tayari? Mpo tayari? Haya mtazamaji, mimi nakwambia raha hizi utazipata Tumaini TV pekee kupitia Sauti Live. Sasa mimi ninakuaga na wimbo huu wa Haleluya Kuu jamani, si ndio eh? Sasa ule hujaimbwa ule ndio huu sasa unakuja. Tunatamatisha na Haleluya Kuu. Nikushukuru sana kwa muda wako mtazamaji, asante kwa kuichagua Television Tumaini, asante kwa kutazama Sauti Live. Mimi naendelea kukutakia heri na baraka za Kristo mfufuka popote pale unapoendelea kutazama Tumaini TV. Mimi naitwa Mary Binti wa Yuda pamoja na crew nzima ya wenzangu iliyosababisha matangazo haya kukufikia, akiwepo Waziri Suka pamoja na Stadius Aristides ambao wamesimama kwenye kamera, bila kumsahau pilot ama dereva wetu anaitwa Kayuni. Asante sana kwa kuweza kutufikisha mahali hapa, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru kwa ya Mtakatifu Maximilian jamani, eh? Nawapenda sana. Nitaulizwa afu mmekuwa na bahati fulani, yani kila ikifika Pasaka sijui kwa nini huwa naangukia hapa. Sijaelewa ila sijui, lakini Kama sijakosea ni Pasaka ya pili tuko pamoja, si ndio eh? Basi Mungu ni mwema na Mungu ana makusudi. Mimi nashukuru sana na niwatakie Pasaka njema. Aha. Mimi sina tena la ziada, tupate kusikia sauti nzuri za Haleluya Kuu, Kristo amefufuka.
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Kristo amefufuka, kweli kweli. Kristo kweli, haleluya, haleluya. Kristo kweli, haleluya, haleluya. Kristo kweli, yeye. Haleluya, haleluya, amefufuka kweli alivyosema. Bwana Mungu mfalme mkuu, Bwana Mungu mfalme mkuu, amefufuka kweli kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haleluya, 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 haleluya.
Sauti Live.